So guys, kuna kitu ambacho nimejaribu sana lakini nilikuwa napata ugumu vile vile pia, lakini baada ya kwamba nimeshauriwa na watu kadha wa kadha, ili nilazimu na nikasema acha tujaribu, kama endapo kunao wale ambao ni wasamaria wema ambao wanataka pia fadhila zao kwa Mwenyezi Mungu, basi tuweze kukamilisha ama tuweze kujitahidi tuone itakuwaje. Hapa nimeshikilia box hili unaloliona, na ni box la tende ambalo limeletwa kwa jina la KG, na jina la KG Chipande limeletwa kwa minajili ya wale Waislamu ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani uno, ambao tuko hapa nchini Kenya kwa leo, ambapo target ama dhamira hili, hizi tende zote ni ziende msikitini, ili kila baada ya swala to maghrib, ambapo watu watakuwa wamefungua ama watu watakuwa wamevunja ile saumu yao ile siku, basi wawe wako na uwezo wa kupata ila ni mbili tatu, ili waweze kufungua mwadhini, na mwisho wa siku zitakuwa ziko pale kila siku, ili mradi ziweze kuwafikia ama waweze kupata, na watakuwa wamepunguziwa gharama pia, kwa sababu tunajua wengine labda wangeenda kununua, wengine wangefanya kuagizishia, maybe wangeenda omba, kwa sababu labda wasingekuwa na uwezo. Wewe ukiona uko na uwezo pako unakula tendo kizirusha, wenzako hawana hata uwezo, hawajui watazipata wapi. So nikaona isiwe kesi, madam huyu ni anti yangu amefanya hivi, anti yangu pendwa kabisa, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie pale palipopungua, Mwenyezi Mungu amzidishie pia aweze kupajaliza na ampe roho hii hii ya kuweza kutoa zaidi pia, sio kwetu peke yake, hata kwa watu wengine pia vile vile. Na nikushauri pia wewe ambaye unanitazama hapa, either uwe Muislamu ama Mkristo, nataka tuanzishe hilo jambo. Nitaweka namba zangu za simu hapo. Yoyote yule ambaye atakuwa na chochote kile aweze kukitoa kwa minajili ya wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawana uwezo wa kupata hata chakula cha kuvunja saumu yao ile, cha kufuturu, ama hata chakula daku, ama hata tende ambazo labda hazitawafikia, ili tujaribu juu chini, ili mradi tuweze kusaidia wenzetu. Chochote atakachokitoa mimi nitakuja nitasema kwamba nimepokea hichi na hichi, na nitaonyesha kwamba nimefanya hichi na hichi. Nadhani ni kitu mwafaka na ni kitu ambacho tunapaswa kujumuika sote kwa pamoja tukifanye roho safi. Najua imekuwa ngumu sana mimi kuchukua huno uamuzi, lakini imenibidi kwa sababu nimepata ushauri kote kote huku na huku, nikaona nikifanye, kwani iko nini? Najua kama una uwezo wa kutoa shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, 200, 500, zozote zile ambazo Mwenyezi Mungu atakuajalia wewe utoe, basi tutazipokea na tutazifanyia kazi, na utaona ile kazi ambayo imefanyika, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kile ulichokitoa, kwa sababu nimeweza kuona kwamba watu wengi sana wameshindwa kusaidia baadhi ya watu ambao wanahitaji msaada, kisa na maana zile pesa ambazo hao wanazitoa kwa minajili ya kwamba zikasaidia mahali zinatumika na watu wengine ambao hawapaswi ama hawakuwa intended kutumia zile pesa. So nimeona nichukue hatua hii, nifanye hili jambo, japo sijui mtalichukuliaje, but I really expect that you people are going to take this one as a positive way, ili tufanye ni jambo sote kwa pamoja na tutarajie malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.